Asante ndugu waandishi wa habari. Nadhani leo tumekutana kwa ajili ya tukio ambalo tunalitarajia, tukio kubwa ambalo litakwenda kuibadilisha klabu yetu ya Yanga na kutengeneza historia kubwa ambayo nadhani itaendelea kubakia ndani ya nyoyo za wapenda soka. Siku ya Jumamosi tunategemea kuwa na tukio letu kubwa ambalo almaarufu ni tukio la Kubwa Kuliko. Tukio hili litafanyika katika ukumbi mkongwe kabisa wa Diamond Jubilee ulioko eneo la Upanga. Wadau mbalimbali wa soka wamealikwa kuhudhuria kwenye tukio hilo kutoka ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Taratibu zote za maandalizi kuelekea kwenye tukio hilo zimekamilika kwa takriban asilimia 90. Yaliyobaki ni mambo madogo madogo ya kuweza kukamilisha na hatimaye kuweza kulifanya tukio letu kama ambavyo tulikuwa tumekusudia kuweza kulifanya. Katika tukio lile, wadau ambao wamealikwa kwanza kabisa ni wazee ambao wametengeneza historia kubwa katika nchi hii, kwa maana ya wazee wetu ambao ni wazee wa Yanga, na pia wachezaji wetu ambao wamechezea klabu ya Yanga kwa kiwango ambacho kila mmoja anafahamu, lakini pia wasanii mbalimbali, kwa maana ya wasanii wa muziki, wasanii wa Bongo Movie, pia nao wamealikwa kwenye tukio lile. Lakini mbali na wasanii pia wamealikwa wanachama ambao ndio wenye Yanga yao, wanachama wa klabu ya Yanga. Lakini mbali na wanachama pia wamealikwa wapenzi wa Yanga, lakini pia wamealikwa mashabiki wa Yanga. Katika tukio lile ni muendelezo. Tukio lile ni muendelezo wa matukio ambayo tulianza kwa uzinduzi pale Dodoma. Wakati tukiwa pale Dodoma tulizindua kampeni ambayo kampeni ile tulizindua kampeni, sorry, tulizindua kampeni ambayo ile kampeni ilikuwa ni ya lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mikoa yote Tanzania bara na visiwani inaweza kushiriki kwa kuichangia klabu yao, zoezi ambalo limefanyika na kwa ukamilifu mzuri tu. Lakini baada ya hapo ndio tunakuja sasa kwenye hili ambalo linakuwa ni tukio la kuweza kutamatisha kazi yetu ambayo tulikuwa tumekabidhiwa kama wajumbe wa kamati ya hamasa. Kwa ufupi naweza nikasema hayo ndio machache ambayo tumeandaa kwa ajili ya tukio letu lile ambalo litakuwa limesheheni vitu vingi siku ile ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 10 jioni. Mimi jina langu naitwa Deo Muta. Mimi ni katibu wa kamati ya hamasa ya klabu ya Yanga. Asante sana.
Uongozi imara, wachezaji maridadi, Yanga tunasonga kwa mwendo wa pipa. Yanga ya kimataifa, Yanga, Yanga ya dunia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.